Ile nataka kupongeza rais sana juu ya hii hatua amechukua ya kufuta maministers wote. Tuliona katika X Space alifuta maministers, aliahidi ya kwamba atachukua hatua na tumeona leo amefuta maministers, lakini bado mapambano. Tunasema ya kwamba sisi kama Gen Z na millennia ni lazima hii nchi tulainishe. Kama wewe unajua uko na miaka 60 kwenda juu na uko katika public office, wewe anza kupaka na uende nyumbani haraka sana. Kama ni mtu wa county na anajua ya kwamba yeye ni mtu wa serikali na anafanya contracts ama anapatiwa tenda, tunakuja hapo. Kama ni mambo ya ministry, tunajua CDF iko na pesa ya basari, tunajua women rep ako na pesa ya basari, tunajua governor ako na pesa ya basari. Hizo pesa zikusanywe ziwe katika ministry ya education.
Bwana President, tumefinywa sana na tumeona at least umeanza kutuchangamsha, at least kwa barabara tutaacha kuingia sasa, Kenya ikiendelea hivyo. Tumefinywa hadi hizi dread mnaona hapa kwa kichwa yangu, sabuni ya shabu hatuwezi pata, tunaosha na zile sabuni za kukoroga.
Vile Ruto amefanya kitu mzuri, lakini bado kuna vile tunataka bado hiyo Gen Z tuko hapa, amefanya kitu mzuri. Tunataka sasa Ruto ile kitu bado amefanya, tunataka ashuke kwa mti. Zakayo ashuke kwa mti kabisa, ndo tuongee na yeye.
Fanya mzuri ku dissolve hiyo cabinet yake, at least achague ingine yenye inafaa watu wenye wanajua ile kitu wanafanya. Alafu kama ni ministry fulani achague mtu mwenye amesomea hiyo ministry, si ati mtu amesomea theology alafu anapewa kazi ya forest. Hiyo hapana hiyo.
Nimeona vile Ruto amefanya kazi mzuri, na tunamwambia aendelee kufanya hiyo kazi, aharakishe kufanya mambo hayo, ndio hata nchi yetu ipate nini, amani, ndio hata wafanyabiashara warudi kazi na kila watu warudi kazini.